Nawashukuru sana kwa kuja kwenye Samia Serengeti Music Festival. Tuna tukio zuri. Nawashukuru watu wa Dar es Salaam, mambo ni mazuri. Tumeanza tangu saa 4 asubuhi na sasa tunamsubiri Mheshimiwa Spika ili aweze kuwa mgeni rasmi kwenye tukio letu, lakini hapa tutapiga mpaka karibu kuna kucha. Kwa kweli tuliamua tufanye tukio kubwa kwa sababu tunataka Serengeti Music Festival ambayo mwaka huu tunaita Samia Serengeti Music Festival liwe tukio la kimataifa. Kwa tumeanza safari ya kulifanya tukio hili la kimataifa. Tumefanya tukio kubwa kuanzia stage tulivyoiandaa, wasanii tulioandaa. Kwenye mpira kuna goli la mama. Hapa wasanii wote wanaoperform wanapewa malipo, tunawalipa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuandaa tukio hili. Limekuwa tukio lenye mafanikio. Baada ya hapo tutafanya tathmini tuone Serengeti Music Festival tunaipeleka wapi baada ya Dar es Salaam. Lakini kumbukeni tuna zao jingine linaitwa Kadanse la Mama Samia. Tumefanya Dar es Salaam Leaders Club, sasa tunajiandaa kulifanya katika mikoa mingine 10 ya Tanzania. Kwa kweli tumefanikiwa. Tamasha letu lina ujumbe wa aina nyingi. Kwanza leo ni siku ya muungano, miaka 61 ya muungano, na kauli mbiu inasema muungano wetu ni dhamana, heshima na tunu ya taifa. Tujitokeze kwenye uchaguzi mkuu 2025. Tunataka watu wajitokeze kwenye uchaguzi mkuu. Tunafikisha ujumbe kupitia tamasha hili, lakini la pili tunawahimiza watumie fursa za CHAN na AFCON. La tatu tunakuja hapa kuambia Watanzania washiriki kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Yako mambo mengi, lakini pia tulikuwa tunahitimisha kikao kazi chetu cha maafisa utamaduni na maafisa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo limekuwa ni tamasha lenye mafanikio makubwa. Tunafurahi watu wamejitokeza, wanafurahi. Kuna mvua, lakini hii mvua sisi tunasemaje? Tunayo na tunatamba nayo. Hii tuna maisha nayo kabisa. Vijana nawaomba twende kwenye uchaguzi tukiwa na furaha. Sisi Watanzania, tukio la uchaguzi kwetu ni tukio la furaha, sio tukio la makasiriko, sio tukio la stress. Nawaomba ndugu zangu wote wa Tanzania, sisi tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tuhakikishe Watanzania wanafurahi, wanacheza, wanaenjoy. Tutawapelekea tamasha kama hili. Uchaguzi mkuu waende wakashiriki uchaguzi mkuu, wakaamue wetu. Kwetu sisi uchaguzi mkuu ni tukio la kushukuru kwa miaka 5 tulioenda vizuri. Sasa tunakwenda kwenye miaka 5 mingine, tunaweka viongozi watakaotuvusha. Mtu asitutume kufanya vurugu, asitutume kutugonganisha na kutuletea stress. Uchaguzi kwetu ni furaha, tutaendelea na utamaduni wetu huo.